Kazi endelee. Mama Samia oye! Maendeleo oye! Hapa sasa tumepata keshi pamoja na ahadi 27,769,200. Makofi tafadhali. Lakini pia tumepata simenti mifuko 193. Lakini pia tumepata mbuzi mmoja wa kula na mwingine wa kuleta hapa. Ndugu zangu, nikichukua thamani ya vitu ambavyo vimeletwa pamoja na fedha, harambee hii inaleta jumla si zaidi ya milioni 30 na makofi kwenu tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mwanarorya, ni mwanafunzi aliyesoma katika shule ya msingi Bitirio ambayo tuko hapa leo. Na kabla sijasema lingine lolote, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika shule hii. Kama hali halisi inavyoonekana, majengo yamechakaa sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaona kuna majengo ambayo yamejengwa mapya kutokana na fedha ambazo zimetolewa na serikali. Lakini kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, na kama mwanafunzi niliyesoma katika shule hii, nilipofika mahala hapa nilikuta uchakavu wa majengo yaliyonifundisha zile KK tatu: kusoma, kuhesabu na kuandika. Niliumia sana kama mzalendo. Kwa hiyo leo niko hapa ikiwa ni sehemu ya kuona kwanza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuona kwamba nirudishe fadhila kwa kijiji changu na shule ambayo iliweza kunifundisha kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Hapa ndipo nilipojenga ile misingi saba. Kwa misingi hiyo ilinipa mwanga wa kutosha wa kuweza kujua vitu vingi vya duniani. Kwa hiyo kama nilipata mwanga huu na kama mwanga huu umenisaidia mpaka hapa nilipo, basi nimeona nirudi kurudisha fadhila kwa kijiji hiki, kwa shule hii na kwa walezi wangu, na hata pia kwa sababu mie sasa ni mzazi, kwa watoto wangu ambao wanaendelea kujifunza mahala hapa.
Kurudi nyumbani huwa ni ngumu sana. Ni nani amekutonya kwamba Nyihita rudi nyumbani?
Tunafundishwa kuwa wazalendo. Ukiwa mzalendo lazima ukumbuke nyumbani. Mimi ni mzalendo wa Kitanzania, kwa hiyo lazima nikumbuke nyumbani.
Turudi sasa, wana Rorya wanakupokeaje baada ya kuwakumbuka sasa kwamba watoto wao unawatengenezea madarasa?
Nafikiri kwa ujumla, ndugu waandishi wa habari, mmeona kinachoendelea. Nimepokelewa hadi na watoto wachanga. Ukiangalia lika hili iliyoko hapa ni watoto wadogo sana, lakini kuna wazee wako hapa, lakini kuna wakina mama wako hapa, lakini kuna vijana wako hapa. Vijana hao wa kijiji hiki wamejitoa zaidi ya milioni 2 kufanya maandalizi haya. Hapo si wazazi, ni vijana tu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani wana mapenzi ya dhati na kijana wao, kurudi nyumbani, kukumbuka nyumbani na kuja kuleta maendeleo nyumbani.
Asante, wewe ni kijana wa Rorya, lakini tunataka taifa la Tanzania lijengwe kwa ujumla na vijana wengine. Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanaondoka makwao wanasahau kurejea? Tujifunze nini?
Niseme tu jambo moja. Mtoto hakui kwa baba. Lakini tukumbuke kwamba hata maandiko yanasema mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hiki ninachokifanya ni kuheshimu wazazi wangu. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu na vijana wenzangu, kumbuka ulikozaliwa. Ni sawa ukitoka hapo kaenda nchi zingine, nchi yako iliyokuzaa ni Tanzania. Lazima uonyeshe uzalendo huko uliko kwamba mimi ni Mtanzania. Lazima uonyeshe uzalendo huko uliko kwamba natoka nchi inayoitwa Tanzania. Usibadilishe. Kwa misingi hiyo ninaonyesha uzalendo kwamba mimi ni Mwanarorya, ninatokea hapa, nimejifunzia hapa kijiji hiki cha Bitirio au shule ya msingi Bitirio. Naonyesha uzalendo wa kurudi nyumbani. Hivyo niombe vijana wenzangu waonyeshe uzalendo wa nyumbani, kwani ndiko kwenye baraka. Niseme mimi kama mzalendo nimekuja Rorya au mkoa Mara Kama mhamasishaji wa kilimo cha alizeti, kama mwenye kiwanda cha kusindika zao la alizeti. Kwa misingi hiyo, pamoja na kuwa wazalendo, lazima tuwe na uchumi. Na uchumi kwa sasa tunaangazia sasa kwenye ajira. Ajira zimekuwa ni ngumu, hasa kwenye upande wa sekta binafsi na serikalini. Ni shauku yangu sasa kuona vijana wa Kitanzania tujitume sana kujiwekeza kwenye shughuli za kilimo ambazo zinaweza kuleta manufaa makubwa na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Uchumi ukikua kwa mtu mmoja mmoja itarahisisha kwenye msukumo wa maendeleo ya vijiji vyetu na serikali yetu kwa ujumla. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza Wanamara. Ikumbuke kwamba kilimo cha alizeti ni zao geni sana la kibiashara huku, lakini kwa sasa wanaendelea kufanya vizuri, na nimejipanga kuhakikisha kwamba na support shughuli hizi ziweze kwenda vizuri. Njia mojawapo nayo sasa kuja nayo ni kuhakikisha ninakuja na vifaa vya kisasa. Nitakuja na trekta ambazo zitakuwa zina uwezo wa kulima, zina uwezo wa kupanda na zina uwezo wa kupalilia. Hiki kilimo ndicho kitakao kuwa na tija, na nimeanza mikakati hiyo. Naamini Mwenyezi Mungu akijalia mpaka mwezi wa 10 tutapokea vifaa hivyo kwa ajili ya kuonesha kwamba tumejipanga Mara kuwa kitovu cha kilimo cha alizeti, tofauti na ilivyozoeleka Singida na Dodoma. Tunaenda kuvunja rekodi mkoa wa Mara.